Katika chimbo la burudani na leo nimevamia kuhakikisha kwamba namfuata komando wa kike, mwanadada ambaye anasumbua sana katika upande wa burudani haswa katika mji wetu wa Njombe, lakini kubwa zaidi Tanzania yote kwa ujumla. Hivi karibuni lazima waanze kupata habari na kujua kwamba nani komando wa burudani upande wa mkoa wa Njombe. Niko naye Ney Chuchu kuhakikisha kwamba nakurejeshea zile habari zote za kiburudani kuhusiana naye. Lakini ungana nami basi kuanzia mishale hii hapa. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera tuko naye Uncle G, tuko ndani ya Big Sound Records. Vipi ne?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Yanaenda.
Bwana, tumeamua kuvamia eneo hili hapa la burudani, lengo kujua kwamba vipi huku jikoni, mbona hakubanduki? Na maana chakula hakijatosheleza wale walaji au inakuweje?
Vyakula tunapika masaa 24.
Okay. Habari zako vipi za upande wa kiburudani, hususani ngoma yako ambayo umeachia hivi karibuni imekweje?
Waongo bado wanazidi kutrend na tunasubiri kutoa video nyingine, kwa hiyo wakae tayari kwa kula chakula kingine.
Okay. Lakini nafikiri hii ni interview yako ya peke yako ya special kabisa, na wengi hawakujui Ney Chuchu nani. Nataka tujue, turudi kwanza nyuma. Ney Chuchu naitwa Ney Chuchu, Chuchu ndo baba ndo nani? Yani imekuweje Ney Chuchu, imekujaje wewe?
We jamaa. Ney Chuchu kwanza, mimi ni mzaliwa hapa Njombe. Pia jina langu kamili ni Neema. Ney Chuchu ni jina tu ambalo watu walitumia kuniita toka wameanza kuona kipaji changu wakanipea hilo jina, ndo nimelitumia mpaka sasa hivi.
Au kwa ajili ya shamra shamra nini, maneno mengi nini?
Kwa hiyo Chuchu ni maneno mengi.
Yani kama vile linaambatana na mtu ambaye anakuwa mwongeaji sana, machepere yani tunasema ambaye
Huizi machepele.
ni mtu mwenye maneno mengi yani tunamchukulia.
Hapana, ni jina tu kama majina mengine ambayo tumelidesign.
Yani umeamua kulibrandi.
Nadhani kulibrand tu, tumelipenda hivyo.
Okay, lakini Ney Chuchu of course imetembea, imeshaenda hiyo na watu wamelipokea. Okay, vipi tukirudi kwenye historia yako ya muziki wa burudani, hebu tupe kidogo kwamba umeanza lini na ilikuweje?
Mziki wangu nadhani umeanza kwanza, mtu wa kwanza kujua kipaji changu alikuwa mamangu mzazi, kwa sababu nilikuwa nikikaa tu sehemu na naimba imba nini, nikakaa na naona tofauti na dada zangu na watoto wengine. Pia mtu aliyekikuza kipaji changu ni meneja wangu ambaye niko naye mpaka sasa. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nimeingia studio kwa kumsindikiza tu mtu, na ilikuwa ni mara ya kwanza kuijua studio, kwa hiyo nikapata kurekodi na ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya collabo.
Na ambayo collab ulifanya na nani?
Alikuwa ni Shad Boy ambaye ndio mtu ambaye nilikuwa nimemsindikiza. Kwa hiyo kwenye madini niliyokuwa nimeonyesha, producer wangu au meneja wangu Exmara akawa amependa the way nilishow action, akaniomba tufanye kitu, ndo mpaka sasa niko naye.
Okay, ngoma yako ya kwanza ambayo ulirekodi na ikakutambulisha vizuri sasa kwa mashabiki, achana na collab ambayo ulikuja kama kumsindikiza Shedi, ilikuwa ni ngoma gani?
Ngoma yangu ya kwanza kabisa inaitwa Lala.
Lala.
Yeah.
Mapokezi ya Lala ilikutambulisha au ililala kama jina lake?
Lala isiliamka. Ilikuwa tofauti sana, ambapo ndo mpaka sasa Lala ndo imenitambulisha na ndo imeniweka mjini. Haikupoa kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi una jumla ya ngoma ngapi?
Yeah.
Ukiachana na Lala, yani tangu umeanza Lala na zingine.
Mpaka sasa ambazo zipo YouTube ni 3. Yeah.
Ipi ambayo sasa imekuwa tishio zaidi pale kwenye akaunti yako YouTube?
Nadhani Waongo imekuwa tishio zaidi.
Of course ngoma Waongo imezua gumzo mjini, lakini hatujajua kwamba Waongo kweli umedanganywa au Waongo ulidesign tu ukaamua kwamba utoke na kitu kinaitwa Waongo.
Unajua mpaka unaandika ngoma, lazima uandike maudhui ambayo yapo katika maisha ya watu. Hicho kitu nadhani ile ngoma inaeleza maisha halisi, ni sio kwamba tu tumedesign. Maybe kuna mtu rafiki yangu nimeweza kuona story yake na watu wake, au mimi mwenyewe au mtu yoyote. Kwa hiyo ile ngoma inaonyesha maisha halisi, haijadesigniwa wala nini, ni ukweli ndani yake.
Ni ukweli kwamba umedanganywa kweli.
Sijasema nimedanganywa, nimekwambia maybe rafiki yangu au nani ndo tukaamua kutoa ile ngoma.
Okay. Waongo. Inazungumzia nini yani kwa mtu ambaye bado hajasikia, yani kwa ufupi tu Waongo?
Waongo ni ngoma ambayo inamuelezea mwanaume au wanaume ambao wanakuwa wakiwachiti wanawake wao kwa kuwadanganya vitu mbalimbali. Kwa mfano, wewe hapo unamwambia mpenzi wako kwamba uko peke yako, kumbe una jumuiya ya mtakatifu.
Okay. Hivi wewe unaweza ukaamini kuna mwanaume ambaye yuko na mwanamke mmoja peke yake? Official unaweza ukawa na mke au mpenzi ukamheshimu na ukawa unafanya vitu vingine kwa kumficha kwa lengo la kulinda heshima na mahusiano yako. Wewe unaamini kuna mwanamke ambaye yuko na mwanaume mmoja?
Naamini kwa sababu upendo.
Basi kama ni hivyo hamna waongo.
Are you serious?
Kama umeshaamini kwamba mwanaume anaweza katulia na mwanamke mmoja au mwanamke anatulia na mwanaume mmoja, hamna waongo.
Mi naamini kwamba inawezekana ukatulia, lakini kwa vijana wa sasa hivi wamekuwa ni tofauti sana. Hawezi kutulia na mwanamke mmoja wala kitu.
Tunataka kujua sasa mapokezi ya waongo, kama unavyosema kwamba wanaume waongo, mapokezi sasa ngoma yako waongo.
Mapokezi, upokezi wake umekuwa ni mkubwa sana. Isitoshe, wakaka wenyewe wanakubali kuwa wenyewe ni waongo.
Okay. Kwa hiyo wamekiri wao kwamba kweli waongo. Sasa tunakuja kwenye tangu umetoa waongo kwamba tutegemee nini sasa? Kwa sababu kidogo unaweka pause au ndo kama hivi nimekuta jikoni kwamba ndo naendelea kupika chakula kingine tujiandae.
Azi waongo ilivyokuja mkutarajia, basi na nyingine sasa hivi inakuja, siwezi nikasema ni lini na saa ngapi, lakini kuna vyuma vingi sana, ni mwendo tu wa kuvipanganisha.
Inakuja mwaka gani sasa? Tusubiri mwaka huu kabla hujaisha.
Hata kesho, hata sasa hivi tunaweza tukaachia, ni ratiba zetu tu tulivyoziweka.
Kwa hiyo hii sasa inayokuja baada ya kuwajua ni waongo inakuja kwamba unawakataa kabisa au inakuja kwa mtindo mwingine?
Nadhani ni hatukalili utoaji wa ngoma, tunatoa yoyote ile ambayo tunahisi hii hapa itakuwa ni hit. Maana ngoma zitaweza zikawa zipo nyingi, lakini nyingine ikawa ilianza kuandikwa, ila kuna nyingine imekuwa ya mwisho, lakini ile iliyokuwa ya mwisho ikawa ni better zaidi, tunaitoa ile pale. Kwa hiyo hatuendi kutokana labda sijui waongo ndio tunawakataa, hapana. Tunaweza tukatoa nimependwa, kumbe nimeachwa, hivyo yani unatoa kutokana unaangalia ngoma ni hit au sio hit.
Maudhui gani ambayo unapenda sana kuyaimba katika nyimbo zako? Unapenda sana kwenye mapenzi au utakuwa unachanganya changanya kulingana na jinsi situation inavyokwenda ya kiburudani?
Mi kama nilivyosema, tunaimba chochote au mimi naimba chochote au producer wangu ananiproduce chochote au meneja wangu anapanga tutoe kitu chochote. Kwa hiyo hatuendi kutokana labda na nyakati zinavyoenda, tunatoa kutokana na hit.
Okay.
Yeah.
Una mategemeo ya kutengeneza albamu au unakuwa unatoa single zote, tunatembea single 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 single?
Album nitatoa pia.
Album. Mwaka gani tusubiri? Mwakani, mwaka ujao nini?
Nadhani hiyo ni mipango ipo katika nini?
Katika management nasema.
Hivyo.
Okay, tunarudi kwamba muda mwingi umekuwa huku, changamoto ambayo umeipitia mpaka umefika kwenye waongo, tunataka tuijue kwamba tunaona meneja wako ni wa kiume. Naamini wewe uko kwenye mahusiano mpaka umesema kwamba watu waongo, tunaamini kuna kitu. Vipi changamoto unazopata kupitia kwa mpenzi wako ikiwa meneja wako pia ni wa kiume? Mara nyingi unakuwa unashinda kama hivi studio, hauko naye au na yupo hapa?
Mimi niko single, sipo kwenye mahusiano. Nadhani ndio maana changamoto za mahusiano sizipati kutokana na kazi zangu za muziki.
Na yule umemwacha?
We baba. Yule nani?
Yule.
Hapana. Nilikwambia niko single.
Ukweli nitampigia simu hapa sasa hivi tuongee naye. Nimpigie?
Hebu piga kwanza tuone. Mimi nakwambia niko single, kumbe mwenzangu ishanitafutia mchumba.
Au mmeambiana tusiseme?
Hapana, mmenishtukiza, ningeongea saa ngapi? Mimi nakwambia ukweli niko single.
Kwa hiyo nikimkuta nimwambie je, naye yuko single?
Ukimkuta nani sasa?
Ukule nani namkuta?
Ya, we bana we. Tuachane na hayo.
Sawa, sio tuachane. Unajua ni kitu ambacho tunataka tutengeneze mazingira kwamba hivi karibuni pamekuwa na maloloso, mara umeachika nei, mara vipi, mahusiano yako hayaeleweki. Pana ukweli gani? Lakini leo tena umetuambia uko single. Tuamini lipi?
Sasa hivi unavyoniona hapo, unanionaje? Nina mpenzi, niko single.
Sasa kwani mpenzi unamkuwa naye muda wote hapa, si uko kazini?
Sawa. Mimi kwa sasa niko single, lakini kuhusu hizo sikia naweza kusema kwamba sijui nimeachika, mimi sijaachika, nimeacha kutokana na wakaka walivyokuwa waongo.
Okay. Na yeye anajua kwamba umemwacha?
Unajua ile kuacha kimya kimya, kuachwa bila maelezo.
Yani kuna ile umemwacha tu au umeacha kimya kimya ili baadaye urudi?
Nirudi kufanya nini?
Sasa si kitu tulishakizoea.
Hapana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana ambayo maybe amenitendea, amenifanyia kiasi kwamba hata mimi moyo wangu umeshindwa kuvumilia. Nime move on.
Sawa, umemwambia kwamba sikuhitaji tena?
Sijamwambia, lakini nahisi vitendo ni
Kwa hiyo ni hasira tu kwamba hasira zikitulia unarudi.
sio hasira. Nadhani before sasa hivi kumwacha mimi kimya kimya, nilimwachaga kwa maneno. Sasa hivi vitendo ndo vinahusika. Sasa hivi hizi sio hasira, ila zile za maneno ndo zilikuwa hasira. Kwa sasa hivi niko serious.
Tangu mmeanza kuleteana shida mpaka mmeachana ina muda gani? Kama siku ngapi hivi?
We baba.
Tunataka tujue kama ni hasira au bado ni changamoto zingine.
Nadhani wiki limeisha na sijawahi achana naye, wiki likawa limeisha.
Ngoja, namba yake umefuta, lakini inawezekana umefuta kwenye simu kichwani.
Lakini kichwani bado ipo, itafutika.
Kwa hiyo hata kwenye simu hujafuta.
Siwezi nikafuta kwa sababu kuna kazi nyingi tunaweza tukawa tunaendelea kufanya.
Umebadilisha jina au lile lile umeliacha?
Nimebadilisha.
Maana niliona my brain sijui nini. Ila mimi mbea.
Nimebadilisha. Wewe ni mbea kwa kweli.
Ile my brain, my brain.
Umeyapata wapi hayo yote?
Mimi nikasema jamani,
Yeah, nimebadilisha jina, muone nimembadilisha pia nafasi yake nimeitoa na
Umempa nani sasa hivi nafasi?
nadhani nimeipa zaidi kazi yangu, niwe busy.
Na kazi. Lakini unajua mahusiano ukishazoea, sasa mimi nitaenda nimtafute na yeye kwamba wewe umeamua kumwacha. Lakini bila kumwambia. Mimi nataka nimtafute yeye, ana taarifa hiyo au kama vipi ukiniruhusu mimi nampigia simu hapa afu tumuulize una taarifa umeachwa bro?
Yaani kwa situation zake atafurahi, atashangilia sana. Maybe kwa vitendo alivyokuwa ananifanyia alitamani hata nimwambie nimekuacha, kwa hiyo yani atasherehekea.
Kwa hiyo basi yeye ndo alikuwa amekuacha, ile alikuwa hajataka kukuambia, amekuacha chini chini, baada ya kugundua umeachwa na ukakimbia.
We baba.
Au ulimfumania naye? Hebu tuweke wazi.
Unajua wanaume hamridhiki. Yaani hata mtu akuonyeshe fadhila vipi, huridhiki. Kwa hiyo kuna dharau fulani ukimwonyesha mwanamke ikifika time ana give up. Fanya mambo yako ndio, ila usinionyeshe, lakini sometimes labda inakuwa ni bahati mbaya mimi nayaona bila kupenda, ndio vinavyoturudisha nyuma. Hivyo. Maybe na yeye hajapenda nimwache au na yeye hana nia hiyo, lakini situation ndio zimefanya tumefika huko.
Kwa hiyo au kuna mtu anamchanganya kidogo huko.
Inawezekana watu mtu, ila sielewi.
Hujamfumania.
Sijamfumania mimi.
Sasa mwachaje hujamfumania?
Hivyo vingine achana navyo story ambayo imefanya tumefika huko.
Ila umeamua ku
None of your business.
Tumeshazoea wasanii wengi wa Tanzania hususani ukiachana na mpenzi unaweka nyimbo. Ukimpata mpenzi mwingine tunapata nyimbo. Yaani sisi tunafika mahali tunafurahia kila hatua ya mahusiano yako. Iwe nzuri au mbaya, tunaendelea kuenjoy. Vipi wewe tutegemee nini?
Nadhani kuna ngoma hapa nimeitengeneza. Ngoma nimeitengeneza hapo, nadhani maswali yote uliokuwa umeniuliza nimeshindwa kujibu hapa. Ngoma itajijibu.
Okay.
Na ni hit song ambayo na watu wengine wanapitia situation ninayopitia mimi na wataenjoy sana.
Tunataka utuonjeshe. Mimi si nimekuja jikoni. Ukija jikoni lazima uonje kidogo chumvi nini na nini nini, tunaonja hiyo sasa. Alafu na huu ndo ujumbe wako brother, huu hapa.
Bado hatujaitoa, nadhani itakapo.
Sikapela tu kidogo.
Hapana.
Hata mistari miwili mitatu.
Hapana. Sheria hairuhusu.
Uzuri ule sio msanii hawezi yeye kukujibu kwa ngoma, labda sana sana jikanyage vingine tu.
Sheria yangu hairuhusu kuimba kitu ambacho bado sijaachia.
Okay, haya, kwa sababu hilo ni dongo ambalo nakutupa kwa mtu. Tulitegemea kulipata lini? Kwa sababu inatakiwa raha ya vita bado unapigana bado ya moto wa moto.
Nadhani wiki hili ile kabla haijaisha.
Mzigo unatoka. Na una namna ya kuitoaje hiyo ngoma? Tunaenda kuizindua tena mahali moja kwa moja ili dongo limkute mwazima au kimya kimya hiyo.
Bado hatujapata mipango hiyo. Kwa hiyo kuna mawe tukaizindua kabisa, tukamsuta, tukafanyia yani.
Okay. Okay, matarajio yako kupata mtu mwingine au kuendelea kuwa single hivyo hivyo?
Hapo nadhani moyo ndo utakuwa na maamuzi. Kwa sasa sina maamuzi yoyote. Niko gizani.
Asante. Lakini turudi katika upande wa muziki wako kwamba sasa tumeshaona Waongo imeenda na inafanya vizuri zaidi na wengi wameipokea katika upande wa YouTube, kwamba mategemeo yako nini kwenye muziki?
Mategemeo yangu ni kuendelea kutoa hiti kali zaidi na kubadilisha ubunifu ili kuweza kuwavutia mashabiki zangu kuzidi kunifuatilia zaidi.
Lakini wanawake wengi huwa wakishaolewa wanapoteza dira kabisa katika upande wa mziki, hususan wasanii wengi. Wewe vipi ili unajipaje nafasi?
Nadhani hao kitu kimoja wanachokuwa nakosea ni kujua nini wanakipenda. Ukijua nini unakipenda, nadhani hutakosea hata kuchagua mtu sahihi ambaye naye anakipenda hicho kitu unachokifanya. Hauwezi ukapotea kwenye reli.
Kwa hiyo ukipata mwanaume ambaye anashindwa kusupport kwenye mziki unamwacha tena
Namwacha kwa sababu mziki naupenda zaidi.
kuliko hata mwanaume.
Ndiyo.
Ongea.
Thank you.
Bwana, tunataka kwa yule ambaye hajaiona ngoma ya Waongo uweze kumuonyesha, lakini pili utuambie inapatikana katika akaunti gani, inaitweje, wapi pale mjini YouTube, ili watu waweze kuitafuta pale na kujua mengine.
YouTube natumia Ney Chuchu TZ, Instagram Ney Chuchu TZ, TikTok pia na mitandao mingine yote ya kijamii ngoma inapatikana.
Yeah. Tunataka tuonyeshe sasa hapa Waongo. Ile najua iko wazi na mtu unaweza kumuonyesha, kuna mwingine ambaye bado hajasikia. Tupe kidogo hata mistari miwili mitatu.
Hii hapa naenda kwa masimulizi ambapo kuna mstari mmoja na ukubali sana ambao unasema wanaume kama hujawasoma wakishapata vyao wanaleta noma. Kwa hiyo
Hilo dongo hilo. Amili brother, hiyo hapo. Dongo la kwako hilo mimi nalijua na nitakutafuta.
Ndio hivyo. Ndio msemo ambao naupenda.
Hebu tupe.
Ndio hivyo nimeshakupatia.
Kimya kimya tu kirahisi tu.
Sasa si ndio kipande ambacho kipo kwenye nyimbo. Nakwambia mimi nakupa kwa maelezo ya.
Mimi nilikuwa nataka kuimba. Nisikie sauti yako bwana, ukiimba bwana ina kamvuto fulani tofauti na kuongea. Huwezi, unaweza kuwa unanishawishi hata na mimi. Si mimi niambia uko single.
Niko single ndio, lakini
Nishawishi sasa twende.
Alafu kitu kingine. Mtazamaji usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare.
Ila usisubscribe kama hajaimba.
We baba.
Twende.
Wanaume kama umewasoma, kisha pata vyao wanaleta noma. Leo baby nipo Msoma, kumbe yupo ghetto na msichana.
Bwana wewe ni Ney Chuchu anasema amemfumania mpenzi wake. Na hivi hujasema hiyo? Sema. Amesema tu ameachika, yuko single, lakini mimi kidogo ka sauti kamenishawishi na mimi Mungu akisaidia mimi nitamsupport kwenye muziki tu. Sina hela, sina magari, sina nini, sina majumba. Bwana Ney Chuchu, neno la mwisho kwa upande wa mashabiki zako.
Mzidi kunifuatilia jamani, nahitaji sana support yenu. Na nitazidi kufanya kile kitu ambacho nahisi nyie kitawapa appetite ya kuzidi kunifuatilia kila siku.
Okay.
Yeah.
Ujumbe kwa yule
Bye. Popote nitakapokukuta, shika dawa zako kimbia. Yaani ni mawe. Sijui unanielewa kwa nifanyia.
Bwana brother, umeambiwa bwana, umechokoza nyuki na hapa lazima utoke manundu. Popote ukimwona Ney Chuchu, timu ambio. Mimi sijui ni kitu gani, lakini nami ni kama utanipa ushirikiano nitakutafuta. Bwana, tulikuwa na Ney Chuchu leo kupiga naye mastori hapa na pale, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia ngoma yake ya Waongo, lakini pia ametupa background nyingine katika upande wa kimahusiano kwamba ameachika na mshikaji na sasa hivi yuko single. Kwa hiyo kwa wale ambao
Nimeacha baba. Nimeacha.
Ne.
Nimeacha.
Wewe ulisema alikuwa amekuacha ukabidi na wewe muache kimya kimya.
Wewe ndio umesema hivyo. Afu mimi sipendi.
Bwana, mpaka wakati mwingine tena, mimi nashukuru kwa wote ambao walikuwa nami tangu tumeanza mpaka hivi sasa. Lakini usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu, andika tu pale Asili Yetu TV, utapata pale kila kitu ambacho kinafanyika ndani na nje ya Tanzania. Tunakuletea burudani hizi kubwa zaidi. Ungana nami kila Jumamosi saa 8 kamili mchana mpaka 9 kamili za alasiri. Ulikuwa nami mzee wa tatu, na hii ni Star wako kitani kwako. Nyuma ya kamera tuko naye Uncle G. Wadhamini wote ambaye mnanipa shavu, Ombolo Wine na wengine wote kibao, All Stars, Bones Record, bwana shavu kwenu, Jojo Liquid Fresh, mnaendelea kufanya vizuri, lakini kubwa zaidi tuendelee kupata burudani kupitia Asili Yetu TV. Asante.